Aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuhura Kopa, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Naona bwana I say watu bwana sasa hivi ni moto bwana. Hata komenti zao hizi ni hatari.
Kama kawaida.
Diamond anamuita Zuchu mziwanda wangu.
Mziwanda ni mtoto wa mwisho.
Mtoto wa mwisho.
Kwa maana yake anaweza kuwa ni mpenzi wa mwisho. Mziwanda wake kiaje wakati tunamfahamu Mziwanda ni NJ. Kwa nini sasa umuite Zuchu Mziwanda? Huenda
Labda Mziwanda, labda binti wa mwisho kusainiwa kwenye record label.
Hiyo sidhani. Labda inaweza kawa hivyo, lakini kama ndo hata saini tena mwingine binti.
Kwa sasa hivi.
Kama Mziwanda wangu, katoto kangu ka mwisho.
Alafu sio Mziwanda, Kiziwanda.
Kiziwanda changu. Mimi nimetafasiri hilo neno nikatafasiri labda huyu ndo kaonekana ndo mtoto pekee au mwanamke pekee wa Mondi wa mwisho. Kwa sababu wale wengine amepita amefanya nini nini wameachana, amefika kwa Zuchu ametulia. Kwa hiyo kama vile wewe ndo wa mwisho wangu, kakiziwanda kangu, yani kapenzi kangu kadogo, kwa sababu wale wengine ukuta walikuwa ni wakubwa kuliko wakina Z, wakina nani walikuwa ni wakubwa kuliko maelezo, ndio maana ameamua kukapa cheo kwamba haka ndo kaziwanda kangu ka mwisho. Maisha yanaenda kama kawaida. Burudani.
Lakini hata Tanasha pia alikuwa ni mtoto mdogo sana.
Kwani Zuchu na Tanasha nani anaweza nani mkubwa? Au wanalingana? Ila Zuchu anafichaga umri wake naye.
Zuchu mbona sasa si mkubwa na miaka 30.
Maana ukiangalia kwanza kusoma mara kwenda India si miaka mingapi, kukaa Wasafi miaka 10 na si miaka 4 si nini. Ukiangalia haraka haraka unaona kama mbona inakuja 36 hivi kabisa hadi Diamond unamzidi, au ukipunguza inakuja 30, ukikaa vizuri inakuja 28. Kwa hiyo ni mkubwa. Sijakuwa tujui ni miaka yake exactly miaka mingapi.
Unaweza kulingana na Zuchu eh?
Tanasha na Zuchu. Tanasha si miaka 27. Huyu hapa anaenda miaka 20, anaenda miaka 27. Kwa hiyo inawezekana analingana.
Zuchu yeye anasema na miaka mingapi?
Sijai kusikia. Labda hata 29, labda hata 26 au 20. Bado ni mdogo lakini kale nayo tu hata aibu aibu.
Ukifanya interview mwanangu anaweza kusema hata miaka 18
18 tunamkataa mapema sana. 18. Miaka 4 Wasafi mpaka sasa hivi ameshaka Wasafi na miaka 6. Jumlisha kwenda kusoma kule India miaka 2 na kwa miaka 8. Kwa hiyo maana yake akisema miaka 18, maana yake ulienda India ukiwa na miaka 10. Tunakataa. Tumeanza kuona kwenye ma Airtel, ma Trace nini nini na Nandy mnaimba kule mnashindana. Maana yake ni kitambo sana. Na ulikuwa na miaka karibia kwenye haraka haraka ulikuwa na miaka karibia 18 na kuendelea. Kwa Zuchu ana miaka 20 na kitu hivi. Ni mkubwa.
au 30.
Yeah.
Sasa kina Diamond bwana amepost hapo video ya Fresh akiwa anacheza, nadhani tumekwisha kuletea. Alafu Zuchu akaja akasema fresh like that. Huyu hapa akaja akasema sawa shemeji. Huyu anasema kwamba please Zuchu, reply me please. Diamond akaja akamjibu Zuchu baada ya Zuchu kumwambia fresh like that. Diamond akaja akamwambia kiziwanda. Alafu akaweka emoji. Emoji gani hii?
Ya 4.
Amemwambia kiziwanda. Sio poa. Jiki emoji sijui cha nini hiki.
Cha mahaba.
Mwanamke sijui yuko ametoka kuoga amejifunga ile kitambaa kichwani. Hicho auto hapo tu emoji tu.
Tu vyote. Oksijeni. Katoto kadogo kachanga kana ikiwa ile nini inaonekana mdomoni na mimba.
Sasa kwamba nakupenda sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Diamond jamani muoe tu Zuu. Mbona mimi nawapenda sana.
Mnaendana. Kwa ni koo na koo. Kwani koo ni nini? Mila na desturi ni nini? Ni koo na koo zikubaliana, dini zimetiki, nini fresh, inshallah tunaweza kuoana. Kwa koo zikishakubali, Diamond anakuambia ukakaa dini kwa sababu wote ni dini moja. Okay, inshallah wataoana. Lakini sasa hivi hawana mpango huo.
Umesema kwamba Zuchu sio shemeji anatembelea kiki za Zuku. Kwamba sio shemeji anatembelea kiki za Zuku. Alafu anamla tu kimya kimya. Maana Zuku sasa hivi kama laana na kwamba kama laana na shingo inavyong'ang'ania ndindindi kama anataka kufa. Jamani, sijaandika mambo mazito sana, tuachane naye. Kwa sababu kwamba hakuna sopro hapo. Acha kuyumba na wewe unakuwa kama Watu wanaandika matusi sana hapa, sijui kwa nini. Kwa sababu kwamba Diamond kiziwanda cha Mama Khadija Kopa hicho, akaweka emoji za kucheka na kanyosha mikono juu. Sasa kwamba Diamond nakukubali sana. Kwa sababu kwamba Diamond aka katoto umemaliza kabisa. Eti umemaliza kabisa kunyanduana, ndio maana mkaja kucheza.
Cheza muziki. Sio kama ndo wanafanya wameshamaliza kula hapo.
Lakini sasa mimi binafsi jamani, nachingana na maneno ya watu sana. Kusema eti Zuchu ni kabaya, sio mzuri bwana. Sasa hivi yani Zuchu, unajua Zuchu alikuwa ni mbaya kipindi kile,
Ana uzuri wake.
hajapata noti.
Hajapata doo.
Lakini sasa hivi do kazipo. Anasema alhamdulillah tunakula tunashiba nini fresh, maisha yanaenda.
Si kila mtu aga na uzuri wake. Yaani Zuchu sio mbaya. Yaani kusema kwamba eti ni mbaya hapana, kwa sababu na nani?
Sema ni mbaya anapolinganishwa na,
Kama ukilinganisha labda Zuchu na fulani, unasema kwamba
lakini Zuchu na Zari, Zuchu mzuri bwana.
kwa upande, unaona, kwa upande wako hivyo, lakini kuna mashabiki tena wanaweza kaja kusema kwamba hapana, Zuchu anaweza kalingana na Hamisa, huyo ni shabiki tena. Kuna mwingine anaweza kaja maana Zuchu kwa wanawake ambao date nao Diamond wote, labda Wema Sepetu ndo analingana, wanafanania fanania. Kila mtu anakuwa na side yake.
Ila mimi nikwambie kitu. Samahani timu Zari kama nitakosea. Zari jamani, Zari kipindi yuko na umri wa Zuchu alikuwa mbaya.
Maisha. Diamond kipindi hajapata hela alikuwa mbaya, maisha. Kwa Zari kipindi analingana yupo kama Zuchu, maisha alionao sasa hivi na maisha aliyokuwa nayo kipindi hicho tofauti. Kwa hiyo Nasibu anaweza kafanya chochote, anaishi. Unajua pesa ndio inamtakatisha mtu. Unakuta mimi Nasibu sura yangu sio hii kabisa kwa sababu ya maisha nilionayo. Unaona one day nikija nikitoboa nikawa tofauti kabisa, nikawa bonge la H, yani ni bonge la HB. Sijui kuona kwa hiyo inategemea maisha ulionayo ndio yanakudetermine kwa sasa hivi upoje wewe.
Kwa ukipata hela alafu wewe bado ni mbaya mwanangu wewe.
Maana kuna tatizo kubwa sana. Yaani wewe inabidi yani ndio wale watu sema jamaa una gani lakini yuko hivi. Yaani chiki alivyochakaa yani. Kwa maana yake maisha Zari zamani alikuwa huenda kuwa na muonekano huo alionao sasa hivi kwa sababu ya maisha. Alikuwa hawezi ku afford baadhi ya vitu kwamba kuna kitu natamani ninunue, kuna vitu hivi na hivi lakini hawezi. Kwa hiyo unakuta maisha ulionayo ndio yanakufanya uonekane uko wa aina fulani. Lakini Zuchu anazidi kuwa ni mzuri, lakini sasa watu wasema kwamba hawezi kumlinganisha Tanasha, hawezi kumlinganisha na Hamisa, hawezi. Kila mtu ana sifa zake. Yeye ambaye anawamiliki Diamond anafahamu kwamba ukimwambia Zuchu na Tanasha na Hamisa na Zari na Wema na nani wote, anasema kwamba kila mtu alikuwa anataja sifa zake. Sawa, Zari yuko hivi, ana kitu hiki ambacho tofauti Zuchu hana. Wema ana, yani yeye ndo anamjua, anawajua, lakini sisi ambao tunaongea tukawasula, sisi tuna judge tu, lakini hatuwezi kufikia kwenye maamuzi ambayo anayofanya Nasibu.
Kweli. Sasa kwamba bosi kiziwanda chako hicho, mali safi na salama, enjoy bosi wetu, huna gabaya baba. Mwingine akaja akasema kwamba Zuchu ni moto, Diamond tunakupenda, Diamond mnyama. Sasa kwamba Diamond brother, Mondi we ni moto wa kuotea mbali na kukubali sana brother. Sasa kwamba Zuchu nawapenda nyie. Kwa sababu kwamba Diamond toa hiyo emoji ya mtoto too soon nani, wachana na haka haki. Toa hiyo emoji ya mtoto too soon nani. Anasema wachana na haka haki. Kwamba hiyo emoji aliyoiweka kwenye maandishi yake. Okay. Bwana subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.